Vibe Tribe!
One love.
Vibe Tribe!
One nation.
Mi sina mengi ya kusema leo.
Haunanga mengi baba, tunakujua.
Ile leo nimekuja niwasalamie. Lakini juzi tuliona wenzetu wakitoka hapa wakienda US. Mzee mmoja kutoka mlima na mwingine madam kutoka bado mlima. Venye alifika US amezunguka zunguka wiki moja wiki mbili, akaachilia mama akarudi Kenya jana. Nilishikwa na butwaa kuangalia mama akisema ati Raila anafaa kuwa conscious ati atoke kwa serikali. Nikashindwa. Mama, hiyo ndio kitu ilikuwa imekupeleka US. Na nikajiuliza pia, kama sasa hivi unasema more than 50 youths were killed, sasa yenye ulikuwa unaapisha Kibaki usiku 207, more than 7,000 people were killed. So this time around tumekondoa macho yote mbili, tumekondoa macho yote mbili, and that's why we are saying for the past like over 30 years, wale watu wenye wanajiita opposition saa hii na wenye wako kwa serikali wameishi kuwa pamoja. Vibe Tribe!
One nation.
Vibe Tribe!
One nation.
Tumeona mwenzetu kutoka The Lake akiongelelea mambo ya conclave grave. Sisi kama wa youth na sisi kama wana Gen Z tumesema hizo takataka hatutaki kusikia karibu na sisi.
Sema baba.
Every time huyo kingpin wa Lakes akijoin government, huyo conman anakujenga na kitu yenye italeta conversation the whole of this country, alafu anaanza kusema ati ameconsult wananchi na wananchi wamekubali. This time around tunakuambia 70% of the population of this nation ni sisi vijana. Na usikuja kutuconsult juu hizo vitu zako hatuzitaki.
Nataka tudai.
So kabla uzianze, sisi kama vijana ndio wengi, na mimi kama kiongozi wa vijana nimekuambia hizo conclave grave hatutaki.
Hatudai.
Hatutaki kuingia kwa hiyo shimo na tutaingia kamwe. Vibe Tribe!
One nation.
Vibe Tribe!
One nation.
Tunawaambia hivi, wewe mama, venye ulitoka US, ile advice yenye umekuja nayo kutoka US, tunajua race ya 2027 farasi ni mbili. It will be the youth versus the old. Vibe Tribe!
One nation.
Vibe Tribe!
One nation.
Na tunajua wazee farasi yao ni nani, na huyo ndiye amekalia kiti saa hizi. Any advice that you have, Martha Karua, pelekea president wenyu, huyo ndio brother yako, na huyo ndio age wako, huyo ndio anaweza kukusikiza. Vibe Tribe!
One nation.
Vibe Tribe!
One nation.
So tunawaomba badala ya hizi sarakasi mingi, nyinyi ni wazazi wetu na tunawapenda sana juu mlituzaa. The only problem yenye ilikuja ikapatikana kwa hii nchi, mumeshindwa kutuonyesha direction nzuri na mumeshindwa kulinda hii Kenya na mumeshindwa kurule hii Kenya.
Kabisa.
Na ndio maana tunawaambia mlifanya vizuri kutupeleka shule na tukaweza kusoma.
Hey.
Msizunguke mkisema ati sisi vijana tukipatiwa nchi tutachoma.
Tunaweza.
Na pia msizunguke mkisema hatuwezi lead hii nation.
Oh, kule
We have a constitution 2010 yenye itatuguard venye tutalainisha hii nchi na hii nchi iwe conducive kwa kila mtu.
Kabisa.
Vibe Tribe!
One nation.
Vibe Tribe! Wanabunge oya! Nakuja kuwaomba kwa unyenyekevu.
Omba baba.
Venye akina Gen Z waliamua niwe leader wao. Nienda nikang'ang'ana na hao viongozi.
Tunakupeleka baba.
Nyinyi wanabunge, mnipatie hiyo blessing.
Baba tunakupeleka.
Vibe Tribe! Vibe Tribe!
Zenyu. Tunaambia wazee, mkibahatika mfikishe 2027. Tumesikia watu wakizunguka zunguka huku wakisema ati 2027 watu watavote na ID. Jana tulisikia mwenzao kwa Citizen wakisema mwenye alijoin handshake ati wakipata kura zenye alipata bila za mlima, ati kiongozi wao atakuja number 1. Nataka nimkumbushe hivi, mtu huwa anafikisha 18 years na unakubaliwa kufanya nini? Kuvote. Hiyo election ya 2022 kuna wale Gen Z walikuwa na 14 years na by 2027 watakuwa wamefikisha 17, 18 years na watakuwa na kipawa na watakuwa na kubaliwa na sheria kuvote. So sasa yenye tunasema tutapeleka watu nyumbani, tunasema tukiwa double sure na tukimaanisha kuwa sisi wote tukishikana kama vijana, hao wazee wataenda nyumbani asubuhi na mapema. Vibe Tribe! Vibe Tribe! Asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu abariki hili bunge na Mungu abariki Kenya. Asanteni sana.